Elimu ni ufunguo na mwangaza wa maisha kama wasemavyo wakwasi wa lugha. Ila ndoto ya kupata elimu ya shule ya upili kwa idadi kubwa wanafunzi kutoka familia zilizogubikwa na uchochole na mizozo ya kijamii huzimwa au hata kuuawa na zisiweze kutimia katu. Esther Sidi na Hamisi Mohammed ni miongoni mwa idadi lukuki ya wanafunzi waliopitia uchungu wa kuona wenzao wakijiunga na shule za upili, huku hao wakibaki majumbani ama wakilia au wakiungulika ndani kwa ndani.
Kubandika bandika ndio kuku waweze kulala, wanafuga vijikuku hapa kidogo.
Jumatatu tarehe 11 Februari mwaka 2019 saa 6:30, wageni kutoka idara ya watoto kaunti ya Mombasa walifika nyumbani kwao kina Sidi. Sidi ni msichana ambaye amesomea shule moja katika eneo la Kiembeni, kaunti ya Mombasa.
Majina ya Kenya natoka namba 10 na 314. Sasa kubaki nyumbani pia sijisikii vizuri. Yaani kuna wenzangu wanaenda shule wakirudi, ama wenye hata kuna wenye wako chini yangu wameenda shule huko Taita, lakini wengine wameenda sijui Ukambani wapi toka mtaani. Sasa mimi sijapata sana.
Pilot.
Nataka kuwa daktari juu naona yani madaktari, yani kuna ile passion yenye yani mtu akwa nayo pia, yani sioni kama madaktari wengine, yani kuna ile yani kitu tu kidogo tu ana sijui anaweka strike sijui ndo nini watu wanaumia. Ndio maana nataka kuwa daktari pia nije nisaidie jamii.
Mamaye Esther Sidi, Tumaini Karisa, mwenye watoto watatu, anaeleza dhiki alizopitia katika utafuta fedha za kumpeleka mwanawe shuleni, ikiwemo kufanya vibarua vya mjengo na mipango ya kuuza ardhi anayoishi.
Nataka kuuza kwa sababu hii plot imeenda mpaka tu pale nje. Sasa hata mwenye kusumbua ni yule pale ameketi pale. Ndio amenikatalia kabisa. Amekataa, hataki kuuza. Nikimuita kwa dio haki sawa. Hivyo nilipokuambia hata nilikuwa nimeanza biashara hapa ya makaa nini, lakini kanichoma mpaka hivyo. Pia niko na kesi ya Kenya Women. Yani ndio niuze nipeleke mtoto shule, ninge nilipe madeni hivyo. Sasa huyo agent alivyo wakamuita, alivyoenda kule akamwambia huyo mama anajidai sana, anataka kusomesha watoto. Sasa akiuza hiyo ataka wapi na watoto? Sasa so basi wasomesha watoto. Sasa wao hataki kusaidia pia hiki chenye baba yao amekiacha, pia hataki tuwasaidie. Anasema pagani. Sasa hapa 38 by 38 patagani vipi?
Mwahenga wasemavyo mufamaji haachi kutapatapa. Mama Sidi amepita sehemu nyingi kutafuta msaada, ila akambulia patupu mpaka alipofika katika afisi za idara ya watoto ndipo akaona mwangaza.
Kama kuna mahali nishaenda ni kwa MCA, nilienda yeye pia akasema atanitafutia wafadhili. Hiyo mwezi wa kwanza kama tarehe 4 hivi, hata alipelekwa na majirani. Ndio walipokuja wateja kufukuzwa, mama akasema ngoja nipeleke kwa MCA hivi tunaelewana, anaweza kusaidia mtoto. Kweli MCA alisema kama atatafuta mfadhili, lakini kama hakupata. Manake hata jana ndo alituma message kama hakupata wao wafadhili. Kaenda kwa governor wetu pia sikufaulu. Wakachukua fomu wakaniambia kesho kutwa ama mtoto ataenda shule tokea mwezi wa kwanza tarehe 20 hapo. Nimengoja mpaka sasa. Kaenda Doshi, kaambia watu wanasaidiwa pia hapo, kaenda Mombasa Cement, yani nimezunguka kwa ufupi. Sasa nikaenda pale Star of the Sea, kuna mama pale anaitwa Magnes, ndio akanielekeza kwa hii ofisi ya watoto Children Department, akanielekeza kwa Mr. Philip. Nashukuru Mungu kufika pale, Mr. Philip alinipokea vizuri na wenzake na wakanisaidia hiyo siku tayari wakaninunulia vitabu. Nashukuru Mungu. Ndio baadaye wakaniambia wanapanga mtoto aende shule.
Yote tisa kumi ni kwamba ujio wa Philip Nzenge, afisa wa watoto kaunti ya Mombasa, ulileta tumaini kwa Sidi, kwani safari ya kwenda Mwasere ilianza. Safari ilijaa panda shuka. Licha ya gari la kwanza kuzima katikati ya safari, serikali ilitoa gari zingine mbili kwa ajili ya kufanikisha safari hii.
Hatimaye Esther aliwasili katika shule yake akiwa mwenye furaha na uchangamfu mwingi na kuahidi kufanya bidii masomoni ili atimize ndoto yake ya kuwa daktari.
I'm very happy.
Very happy.
Nilikuwa mkubwa nikuwe daktari.
Kwa nini?
Wako chini, yani hata sielewi kwa nini, yani ndio maana nataka tu kwa daktari nisaidie hata watu huku nyumbani ambao wako tu ndani.
Mamake pia hakuweza kuficha furaha yake na dua zake kwa waliojitokeza kumsaidia, akiwemo Philip Nzenge, dereva na mpiga picha.
Nawashukuru nyote. Sasa kwako wewe ukiwa na homa na dereva amejitolea kadri ya uwezo wake. Pia nashukuru maana gari imeharibika, kaenda mpaka town, kijana wenyewe na njaa amekuja, yani ameng'ang'ana. Nawashukuru nyote, mzee wa watu ameshinda na njaa, hakuna mwenye amekula. Nimeshukuru sana. Mungu awabariki, awaangazie mema na watoto wenu, yani mbarikiwe, muwe wabarikiwa.
Ikumbukwe kuwa tarehe 8 Februari mwaka 2019 idara hiyo ilimpeleka Hamisi Mohammed katika shule ya upili ya Ribe baada ya kupata alama 382 katika shule ya msingi ya Blingenberg Longels iliyoko Shanzu, ila akashindwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na uchochole. Juma Shughuli ni kakake mkubwa Hamisi Mohammed.
Kwa majina yangu naitwa Juma Shughuli Nzai. Ilikuwa hali ngumu sana kwangu, yaani ilikuwa mzigo ambao sasa singejua nitapitia wapi. Niling'ang'ana, nilichukua karatasi za mtoto, calling letter, nikianza kutembea sasa nikiomba msaada, nikiomba msaada. Ingia kwenye ofisi. Nilitumia muda wiki 2, 2 good weeks. Kila nikitoka nikirudi napata kijana yuko nyumbani analia. Nakuta kijana yuko kitandani nafikiria amelala, kumbe kijana analia. Swali tu ni kuniuliza, kaka, naomba kwenda shule. Kuna marafiki ambao nilikutana nao wakaniunganisha kwa media, mpaka mtu wa media akakuja. Baada ya siku 3 ndio nikapigiwa simu sasa na Mr. Philip. Akakuja mpaka nyumbani. Kwanza alianza kwenda mpaka shuleni, akaongea na principal wa hiyo shule, akakuja mpaka nyumbani, akaniongelesha, akaongelesha kijana. Kitu ambayo ilinifurahisha hata yeye mwenyewe bado hajajua mpaka sasa. Aliambia kijana, I'm taking you to school tomorrow. Jitayarishe unaenda shule kesho. Hapo nilisikia stress zangu zote zimeisha. Na nashukuru alienda akasimamia hilo swala, mpaka sasa tunaongea mtoto anasoma.
Afisa mkuu wa idara ya watoto kaunti ya Mombasa Philip Nzenge anasema Sidi ameungana na wenzake 567 wanaofaidika na mfuko wa ufadhili wa rais kwa watoto ambao ni mayatima, ambao hutoa shilingi takriban milioni 7 kwa kaunti.
Mombasa County, we are dispersing near 7 million per year. Every constituency has 1.1 300. So that is what we are giving, and in Mombasa County we have close to 7 million which we disperse every year.
Nzenge amedokeza kwamba kaunti ya Mombasa imefikia asilimia 70 ya kuwasajili wanafunzi katika kidato cha kwanza.
Katika Mombasa County, kulingana na takwimu zile zimetolewa, tumeona ya kwamba ni kama tuko kitu 70, na hiyo iko chini sana, na ndio hata imeweza kutuwezesha ama kutuchochea tukaweze kuanza kutafuta wale ambao hawajiwezi kabisa, kwa vile yatima hana mtu ataongea juu yake. Sasa tukaona kama idara ya elimu itatumia mbinu, watu wa Interior and Coordination kupitia kwa machiefs na ma DCC watatumia mbinu ya kuhakikisha kwamba wameenda na wakachukua.
Wakati huo huo, amehimiza dini zote humu nchini kushirikiana na kuregesha maadili mema kwa watoto ili kupiga vita mimba za mapema zinazohujumu ndoto za watoto.
Na sisi tunaonelea kama idara ya watoto tukafanye kazi na jamii, tukafanye kazi na makanisa, tukafanye kazi na mosque, misikiti yote tukaweze kuihusisha, kwa vile watoto wako na maadili ambayo si yale tulikuwa tunajua, na wazazi wako na changamoto ya kwamba hawayaelewi. Mara nyingi utaona mtoto ako katika ile tunaita mobile phones, na hajui ni nini mtoto anaendelea na kuangalia pale. Na tunasema tutafanya kazi na jamii, tutaelimisha wazazi, hata vile wao watakaa katika boma zao, tutachukua wale ambao wanaelewa ni jinsi gani ya ulezi katika familia. Usisahau ndugu yangu, kuna wazazi ambao wanaitwa .com.
Nayo hata hiyo imechangia, kwa vile ni mtoto analea mtoto mwingine.
Kutoka Shake FM, mimi nimekuwa msimulizi na mtayarisha makala hii, naitwa Ali Vincent.